Leo baada ya jana Yanga kutangazwa kuwa mabingwa, msemaji wa klabu hiyo amesema waandishi wa habari tuite semaji la mabingwa. Peter, umesikia na wewe?
Yeah.
Ukimtumia message ukiandika semaji la mabingwa anakujibu. Ukiandika Haji Manara hakujibu. Kwa hiyo Haji Manara amezungumza na vyombo vya habari hii leo na ni kuhusiana na namna ambavyo wamefanikiwa kuwa mabingwa hapo jana kwa kumtandika Coastal Union goli 3-0. Kwanza kabisa anatujuza namna ambavyo haikuwa rahisi na kutoa shukurani kwa wote ambao wamehusika kufanikisha ubingwa huu kwa klabu ya Yanga. Haji Manara.
Leo ni siku muhimu sana, ni siku ambayo tuliisubiri kwa muda mrefu, ni siku ambayo Yanga inataka kuzungumza. Ni kweli tunafanya press mara kadhaa na wakati mwingine hadi kudhihakiwa Yanga kwa press bana, kila siku press, bila kujua faida ambazo kiundani zimepatikana kutokana na wingi wa press ambazo watesi wetu walikuwa wakizitumia kama dhihaka. Sasa leo Yanga inazungumza, siku nyingine inafanya press. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa, lakini kuweza kutupa fursa hii ya kuzungumza na nyinyi wanahabari ambao mtapeleka ujumbe wetu kwa Watanzania hususan wananchi. Ndugu zangu, nianze na neno moja. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. It's not easy. Ilikuwa ngumu sana, lakini hatimaye tumefanikiwa kutimiza malengo yetu ya msingi. Watu wengi tunatakiwa tuwashukuru, makundi mengi tunatakiwa tuwashukuru, lakini kundi au wa kwanza kushukuriwa anatakiwa awe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Binadamu mnaweza mkapanga mipango yenu, mkafanya jitihada zenu, lakini kuna kitu kinaitwa kudra. Kudra ni mipango aliyopanga Mungu. Yaani kuna jambo lishapangwa kwamba leo saa 6 waandishi watakutana na Haji Manara GSM headquarter. Hiyo ni mipango ya Mungu. Au fulani atafariki kesho, au kesho kutwa itatokea ajali mbaya ya treni katika nchi fulani au katika mji fulani. Ni mipango anaoipanga Mungu, inaitwa kudra. Kudra inaondoka kwa kitu kimoja tu, yaani Mungu akishapanga. Ndio maana wanadamu tunatakiwa tunapotoka asubuhi majumbani tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na kudra zake, kwa sababu unatoka nyumbani asubuhi, shapangwa wewe ugongwe na gari, lakini dua pekee yake ndio inaondoa kudra. Yaani only dua ndio inaondoa kudra. Yaani kudra ikishapangwa, dua inaweza ikafuta mipango ya Mwenyezi Mungu, hususan ile ambayo umeiombea dua isikutokee. Hasa wa kwanza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana mipango ilikuwa mingine, lakini na sisi tulimuomba sana yeye Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu tushinde ubingwa, na alhamdulillah tumeshinda. Wa pili wa kuwashukuru ni kundi la wachezaji wetu na benchi lao la ufundi. Wachezaji wote wa Yanga sio tu wanatakiwa washukuriwe, lakini wapongezwe na benchi lao la ufundi. Wamefanya kazi kubwa sana, kazi ya kutukuka, kazi ya maana sana, kazi ambayo kila mmoja wetu ameiona. Nitakuja kuwazungumza hawa baadaye katika eneo la pongezi, lakini lazima nao tuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu. Lakini tuwashukuru sana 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 wanachama na washabiki wetu waliokuwa wakijaa kwenye viwanja kote nchini. Juzi juzi nilikuwa naangalia hapa statistics zangu mwenyewe tu, hawajatoa bodi ya ligi, zangu kwa vyanzo vyangu so far, na inshallah bodi ya ligi watasema Mbeya, Mwanza, Arusha, Tanga, kote kote tumepata watu. Songea tulikwenda, na Songea kule walitisha zaidi.
Songea kule walitisha zaidi sana sana, akiwashukuru mashabiki kwa mchango wao kuifanya Yanga kuwa bingwa msimu.